Amani ya Mungu idumu kwetu. Ndiyo ndugu wana hoja mbalimbali, leo nimekuja na somo la Watanzania. Leo nimekuja na somo zima la Watanzania kuhusu Mungu na hatua zake. Leo nimekuja kwenye somo la Watanzania na jina la Mungu lililotunzwa Tanzania. Watanzania mlioko Tanzania na Watanzania mlioko nje ya Tanzania, mkae vizuri, msikilize kwa umakini, mtaelewa jambo kubwa nimelowaelimisha kwenye hoja ya Utanzania na Mungu anayepasa kuhimidiwa ndani ya Tanzania. Ninaanza na ukumbusho ili Watanzania walioko ndani na nje ya Tanzania, inawezekana wengine hawajui swala hili likoje, lakini watu wenye pembuzi pana, tunapokuwa tunaongea kwa ajili ya watu kwa ujumla wao, tunakuwa tunaongea kwa lengo la kunusuru vizazi na kuacha neno litakalobaki kwa watu ambao watatengeneza visingizio kwenye ukweli. Watu wowote wakija kutengeneza visingizio kwenye ukweli, wataelezwa kwamba waalimu mbalimbali waliongea, lakini pia na Mwami Lokoko alizungumza swala muhimu hili. Jambo la kwanza, Tanzania inatakiwa ikae kujitazama. Upande mmoja ni serikali, upande mwingine ni raia. Upande mmoja ni fafanuzi itakayokuja kuhusu serikali ya Tanzania. Jambo la pili, tutakuja kwa raia wa Tanzania. Haya mambo mawili baina ya serikali na raia leo nakuja kuyafafanua kwenye hili jina la Mungu, akina nani wamemaanisha kwenye hilo. Na kila wamoja nitaweka hoja zake hapa mezani, alafu muangalie wenye zambi, ima mtazame wenye zambi ni wakina nani baina ya serikali na raia. Nyie wenyewe mmejaliwa akili, mtajua wanaoshamirisha zambi watakuwa ni serikali, wanaoshamirisha zambi watakuwa ni raia. Mtajiuliza na kupata majibu.
kwamba wakina nani ni wadumifu wa dhambi. Wadumisha dhambi mtawajua ndani ya hizo tahatimu kubwa mbili. Ninaanza na serikali. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu imetoka huko kuwa Tanganyika, Tanzania ikazaliwa ndani ya Tanganyika na kisha tukaupata Utanzania wetu kwa ujumla wake. Serikali iliaswa kwenye jina la Mungu. Walezi walokuwepo kabla ya serikali kuwa, kwa maana ya wazazi wakongwe waliyejua ukweli wa jadi na taratibu za Mungu, ima taratibu ya Mungu, walezi ndio walianza kuyafanya haya kwa niaba ya watoto wote wanaoitwa Watanzania. Serikali ikaaswa hapo na serikali ikaelimishwa kuhusu jina la Mungu. Serikali ikakubaliana na jina hilo, na serikali jina hilo ikaliweka ukumbusho wa kulihimidi, likabaki kwenye wimbo wake wa taifa. Tusikilizane vizuri hapa. Serikali wakauchukua wimbo ule baada ya kuaswa na wazazi na walezi waliyejua Mungu kabla nchi hii haijaitwagwa Tanzania. Wazazi hao ndo wakaipa serikali misingi ijishike kwenye hilo, na hilo ndo jambo muhimu kwa Tanzania yote na watu waliomo. Likawekwa jina la Mungu kwenye wimbo wa taifa, huwa mnalisikia. Jina la Mungu halijatokaga Ulaya, jina la Mungu halijatokaga Asia, jina la Mungu limetoka kwenye Ubantu, bara la Arikasi ambalo leo limekuja kuitwa Afrika. Wazazi waliojua ukweli huu kabla nchi haijawa na serikali wala kujishika kwa chochote, wazazi ndo walichukua msingi ule wa uchamungu wakawapa serikali wasimamie kama moja ya kumbusho ya jambo muhimu kwenye kuishi. Serikali ikaendelea kutekeleza jambo hilo mpaka leo. Mkiona wimbo wa taifa unazungumza ya kwake, nitautolea ufafanuzi kwa uchache wake hapa. Wimbo huo ulianza kwa kumwomba Mungu aibariki Afrika na abariki viongozi wake na mambo mengi yaliyosemwa humo kwa ajili ya watu wa bara lote. Lakini hawakuishia hapo, wakarudi tena kwenye Mungu aibariki Tanzania. Na nyinyi wa Tanzania kwa ujumla wenu mnajua kitu ambacho kimehimizwa kwenye wimbo ule, kwamba wimbo ule ndo agano la nchi yenu na wimbo ule ndo agano la bara hili. Sasa kwa sababu niko kwenye kuchanganua kwanza wa Tanzania, Kwa sababu wenyewe ndo wamekuwa watekelezaji na kulishikilia jina hilo kwenye kuliweka kwenye misingi ya kitaifa katika kusimamia jambo la kiserikali. Hapa raia mlojaliwa akili, muwasaidie raia wasiotumia akili kujua pembuzi ikoje. Ndani ya wimbo ule alizungumzwa Mungu ndo aliyetangulia kabla ya wimbo kuanza. Ndani ya wimbo ule mkaambiwa mdumishe uhuru, mdumishe na umoja. Ndani ya wimbo ule ameombwa Mungu aibariki Tanzania, abariki viongozi wa Tanzania. Kuna watu huwa wanahisi kwamba wale viongozi waliotajwa pale uwaga labda ni viongozi wa serikali. Haya mambo yapatieni tafsiri pana ili mtokee kujua. Kiongozi ni mtu yoyote anayeishi na kutoa fikra zake kumueleza mwingine kwa lengo la utatuzi. Huyo ndo anakuwa kiongozi. Kioo ngozi ni muonekano wa ngozi unaosimama na mwili husika kutenda jambo. Ndio neno kioo ngozi. Kwa hiyo wewe ukisikia habari kwamba huyu ni kiongozi, wewe ulishaenda kujipandikiza na kufikiri labda kiongozi mpaka awe rais, kiongozi mpaka awe hivi. Leo kwanza pata maana ya uongozi. Watanzania wote mliopo nyie ni viongozi. Watu wote mliopo nyie ni viongozi. Wanayekuwa sio viongozi kwa wakati wanakuwa ni watoto ambaye bado wanaongozwa na wazazi. Wale wanakuwa ni lingozi. Lingozi ni mtu yuko na muonekano wa ngozi yake, lakini hajawa na namna ya yeye kujiongoza. Ukimweka hapo mtoto mchanga hajajua namna ya kujidirekti, huyu hawezi kuwa kiongozi. Naeleweka vizuri? Lakini alokwisha simama akawa na miaka yake 3, anatoka ndani anakwenda nje kunywa maji, huyu tayari ni kiongozi. Anaweza akamuita mtoto mwingine mwenye mwaka mmoja, akamvuta mkono akamwelekeza kitu fulani. Nafafanua kwa mapana ili mjue uongozi uliosemwa pale. Wabariki viongozi wake, kwa maana wabarikiwe watu wenye majukumu ya kuongoza wengine katika taswira ya kuishi. Ndiyo maana ya lile neno. Na hapa ndo mnatakiwa mjue maana halisi ya uongozi na maana halisi ya uteule. Kwa hiyo kiongozi mteule ndo huyu unayemuona rais, unamuona mbunge, unaona waziri na wengine wengi, mpaka serikali za mitaa. Wale ni viongozi teule, ima viongozi teuliwa kwa wao kusimamia majukumu ya viongozi wengine. Najua naeleweka na walojaliwa akili sasa. Kwa hiyo kiongozi ni mtu anayeishi mwenye majukumu, huyo tayari ni kiongozi. Mteule ni kiongozi aliyoteuliwa sasa kusimamia jambo kwa majukumu fulani, huyo anakuwa ni mteule. Na mteuliwa ni yule ambaye anachaguliwa na wengi. Kiongozi, tufanyie kitu chetu fulani, Anakuwa ni kiongozi lakini mwenye hadhi ya uteule, ima hadhi ya uteuliwa. Kwa hiyo uteuliwa unabaki kuwa ndio jukumu alilopewa na viongozi wenzake afanye. Kwa hiyo msikaagi mkasikia ule wimbo wa taifa kwamba wabariki viongozi wake, mkafikiriaga ni viongozi wa serikali. Wimbo ule ungesema wabariki viongozi wa serikali, ingekuwaga inaleta maana hiyo. Wabariki viongozi labda wa nyanja fulani, ingekuwaga ina maana hiyo. Lakini mkiona mliambiwa wabarikiwe viongozi wake, ni nyie mnayoongozana kulijenga taifa kwa ujumla wenu, ikiwemo raia na watumishi wa serikali, wote mnaongozana kwa pamoja. Usahihi ni upi? Ndio ukasikia pale kwenye wimbo wakasema wabariki viongozi wake. Na mengi yaliyozungumziwa humo, kudumisha uhuru kumeongelewa. Kudumisha uhuru maana yake sisi hatukuutafuta uhuru kwa uhalisia, hatukuutafuta uhuru kwa Mungu. Ukisema Tanzania kuutafuta uhuru, ilienda kuutafuta uhuru kwa mkoloni na waloleta ukoloni. Sasa ukisikia wewe Mtanzania umeambiwa dumisha uhuru, maana yake sasa kwa mapana unatakiwa kujua kudumisha uhuru ni kuondoa yale ambayo yalitutesa na mababu zetu, kuyaondoa kwenye miraba ya kuishi kwa sisi watu. Hapa ndo tunadumisha kuondoa yasiyotufaa, tunaweka mambo ambayo yanatufaa. Mambo yasiyoendana na sisi, tuweke mambo ambayo yanaendana na sisi. Hapo ndo tukaambiwa pale kwenye wimbo ule, kudumisha uhuru maana yake sio kuufuga uhuru. Kuudumisha maana yake tuudumishe vile wazazi walivyoutafuta uhuru wa kuondoa baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanatukolonize kwa mabaya, basi na sisi ndo tusimamie kudumisha yale ya wale wazazi yaendelee. Kuna watu wanasikiaga tu pale kudumisha uhuru, lakini mwisho wa siku hawataki kujua kama uhuru unayesemwa pale ni ule uhuru ambaye tulienda kujitoa mikononi mwa waliyekuja kwenye sura ya kutawala kwa mabavu. Ukiona tumeacha mambo yao, mkiona tumeendelea kuacha mambo yao, miongoni mwa mirabaa mbalimbali waliotuletea na wakatuambia kwamba haya ndi mambo ya kuishi na vitu vingine, mwe mnajua hapo ndo tunadumisha uhuru. Mkiona mnakumbatia mambo yao, ikiwemo mmoja ya akili zao nyingi ndo zinaishi kwa watoto wenu, masomo mbalimbali na knowledge nyingi kutoka kwao, imani na mambo mengine kutoka kwenye misingi yao, nyie hamjadumisha uhuru. Nyinyi hamjadumisha uhuru. Kudumisha uhuru ni kuyasimamia yale ya wazazi waliyejua maana ya uhuru na kujikomboa ni nini. Waliyekuwa hawajui maana ya kudumisha uhuru, hapo wanakuwa wamenielewa kwamba uhuru ni kujitoa kwenye mambo ya kikoloni bila kujali, ni kujitoa kwenye mambo yote isipokuwa kwa elimu na nyakati fupi za kunusuru vizazi. Baada ya kusema swala la kudumisha uhuru, wakazungumza kwenye wimbo tudumishe uhuru na umoja. Uhuru uungane na umoja. Naeleweka vizuri hapo? Tudumishe uhuru na umoja. Huko mbele ikaendelea kutaja jinsia na wazaliwa, kwa maana wake kwa waume Na watoto wote kwa upamoja wetu tuudumishe huo uhuru na umoja. Umoja huwa sio muungano. Umoja huwa ni kutii jina moja katika kumwabudu Mungu aliyeumba viumbe. Kumwabudu kwa namna moja isiyokuwa na tofauti ndani ya uabudu huo. Ndiyo maana ibada ya jadi ikakutwa Tanzania, ambao wengi wenu hamuijui kama nyinyi. Lakini mimi sasa ni mwalimu wa kuionyesha ibada hiyo na sala hiyo na mambo ambayo yanapasa kufanya kwa Mungu kwa umoja. Kufanya kwa umoja bila mgawanyiko, bila wewe kujua taratibu ya jadi, huwezi kujua umoja ulikuwa unafanywaje kwa Mungu. Kwa hiyo ukisikia habari ya dumisha uhuru na umoja, mnakuwa mmenielewa kwamba mkiabudu tofauti nyie hamko sahihi kwenye hili taifa, kwa maana kila mmoja akijichagulia cha kwake cha kukiabudu, pitia kwenye mrabaa huu nimeokuambia. Pitia maelezo haya. Utofauti uliletwa na vitu vya kikoloni, umoja uliaswa kwa waliyekuwa na akili timamu kwenye taifa hili. Sasa tujitazame. Tukaeni kujitazama sasa kwa nyanja hizi mbili. Serikali inadumisha jambo hilo liendelee kufanyika na iwe nidhamu ya nchi. Wimbo wa taifa unakuwa unasemwa pale kwa niaba ya Watanzania na ujumla wao. Alafu raia nyie mmechukua tamaduni zile zile za wakoloni ndo mmezifanya maisha yenu na malezi ya watoto wenu. Ndio swali langu likaja kwenu, tujiulize, kati ya nyinyi raia na serikali, ni kipi ambacho kimesimamia ufasaha wa hilo taifa kwa thibitisho za akili na walojaliwa akili kusema jambo fulani ndiyo sahihi? Najua nimefafanua kwenye mapana makubwa. Serikali ingeondoa lile jambo la kudumisha uhuru na umoja. Haya majina mnao kama mnayaabudu mbalimbali yaliyoko ndani ya taifa lenu, mkija mkiyaita yale ni jina moja, manake akili zenu zimeoza kupitiliza. Jina moja lililokutwa bara hili ambalo linapasa kuabudiwa ni jina la Mungu. Majina mengine ya kwenye asili yetu, haya majina yalikuwa ni hatua ya kuziendea asili kwa kujua matokeo ya matumizi. Hayakuwa majina ya kuabudu. Ndio maana huwezi kukuta vitu vya kiasili ukakuta kuna ibada mle, huyo atakuwa ni mpotevu. Lakini kwenye jadi kulikuwa kuna ibada kwa sababu kulikuwa kuna jina lake Mungu muumba wa viumbe vyote. Kwa maana Munu Hungu ni mwenye vyote kwa lugha ya Kiswahili cha sasa. Sasa kupitia hili tujitazame kwa ujumla wetu. Serikali imeshika huo mkakati. Raia nyie mmeuacha huo mkakati, mmejichagulia vya kuamini, ambavyo hivi mmevyojichagulia vya kuamini ndio vimesaliti maisha yenu na kugawanyika kupitiliza. Na ule umoja ulioaswa pale, nyie ule umoja vichwani mwenu hakuna. Ni nani anayeleta dhambi ndani ya taifa la Tanzania kati ya serikali na nyie raia? Najua kwenye comment hapo mtaniwekea, mlojaliwa akili mtajua mna comment nini. Mlojaliwa akili mtajua mnacho kicomment. Serikali haiwalazimishi nyinyi kwa nguvu na mabunduki eti sasa muingie muufate umoja kwa nguvu, kwa sababu itakuwa haijaenda kwenye haki za kuishi na kujichagulia.
Kilichokuja kuletwa kwenye sheria ya Tanzania ni haki ya kujichagulia mtu yeye aweze kuabudu anachokiona kwake yeye kinamfaa. Na mkumbuke, haki sio ukweli. Haki ni chaguzi ya mtu, hata akichagua jambo baya, hiyo inakuwa ni haki yake yeye. Sasa tujitazame hizo haki mlizozitafuta. Mmechagua kitu ambacho ni sahihi kwenu? Mmechagua kitu ambacho ni sahihi kwa maelezo haya? Somo la sisi wa Tanzania, tunakaa kujinasibu nchi yetu, taifa letu. Taifa lina agano lingine, wewe raia una maagano mengine, alafu unajinyanyua pale kujiita wewe ni Mtanzania unayeijenga Tanzania kwa misingi gani? Ya kwenu, misingi ya kuazimwa. Hiyo Tanzania unaijenga wewe ni kwa misingi yenu, ima misingi ya kuazimwa, misingi ya watu waliotoka sehemu na mabara mengine kuja kwenu, ndo umeifanya misingi ya kuwalea watoto wako, wanaamka asubuhi, jioni wanakwenda huko. Mbona msingi wenu hamuujengi? Ndo maana swali langu sasa likarudi na somo langu linarudi, linawauliza kati ya serikali na nyinyi raia, tazameni wachuma zambi ni wakina nani? Vichwani mwenu tayari mna majibu, mnajua wakina nani ni wachuma zambi. Ukija eti serikali labda ndio inachuma zambi, mimi naisemea sehemu moja, imeushika ule mrabaa na ule mrabaa inausema kwenu. Mkitaka kuleta imani migawanyiko, inakwambia sisi hatuhitaji imani migawanyiko, tuna jina moja la Mungu. Najua mnakutanaga na jambo hilo. Serikali inasimama pale yenyewe inaamini tu Mungu na usileti viabudiwa vingine ambavyo vinaleta migawanyiko. Ndo sababu ya umoja kuwa huko pale. Nyie wa Tanzania mko hivyo? Nyie wa Tanzania mnafanya hivyo? Serikali sasa inaingia kwenye mambo ya miraba ya kisheria, inawaruhusu nyie mfanye mtakachokifanya kwenye hatua zenu, lakini sasa huo ni uamuzi wenu. Sasa tutazame uamuzi wa nyie raia, alafu tutazame na muhimili uliokutwa kwenye serikali na imeushikilia. Ni nani sahihi kati ya hizi nyanja mbili? Kwa maana serikali haya ya umoja wa kimungu waliyatoaga kwenye jadi kabla serikali yao haijaundwa, kwa maana walitoa kwenye muhimili uliokuwapo kabla Tanzania haijawa Tanzania, kwa mambo yaliyokutwa kwenye asili na jadi zamani. Leo nyie mmeacha ule umoja, mmeshika haya mlionayo sasa. Sasa ndo tunaulizana swali, kati ya hichi chombo kilichoshika huu umoja na kukaa kinawahubirieni, kinawaambieni kuwa ndo mwimbo wenu wa taifa, na nyinyi mnayojiita wanataifa ima wa Tanzania husika mlioshika migawanyiko inaowaathiri, nani? Tuko pamoja, nani ambaye ameshika usahihi unaoendana na hilo taifa? Majibu haya mnayo kama watu mliojaliwa akili, na somo hili liko kwa ajili ya kuweka pembuzi vichwani mwenu. Mkikaa mkiona nchi ikaja kuingia kwenye matatizo, ikaingia kwenye dhambi kubwa, mnakuwa mnajua ni raia ndo wamesababisha mambo haya. Raia wa nchi hii ndo wamesababisha mambo haya. Kutokana na nini? Ufikiri ambao hautaki kufikia kikomo kujua ukweli ni upi. Mkiona lolote limetokea ndani ya nchi, msijage mkaliaga na serikali. Nyie raia wa Tanzania nyie, kutokee jambo lolote, msijagi mkaliaga na serikali.
Mjijue nyinyi ndio changamoto na nyinyi ndio ambao mmeharibu nchi hii na mnaendelea kuiharibu nchi hii kwa misingi mloshikishwa isokuwa ya kwenu, alafu mmeifanya hiyo misingi ni ya kwenu, inaathiri vizazi kwa migawanyiko yenye chuki zisizo na mwisho. Najua wengi ambao mmejaliwa akili, wateule, viongozi wateule mliopewa madaraka na viongozi ambao mnaongozana kifamilia na mengine, mnaelewa nimesema nini kwa mapana ya sisi watu na tunavyopasa kuishi. Kwa hili somo ni la Watanzania na linagusa Afrika ima Arikas kwa uchache, kwa sababu agano lile limeitaja hiyo Arikas. Lakini mlengo wa somo hili ni la Watanzania wanaoishi Tanzania na maadili yaliyoko Tanzania na vyanzo vyake. Sasa nimechukua pembuzi hii nimekuwekea hapo, alafu utazame wakina nani wachuma zambi na wamezing'ang'ana hizo zambi kuzifanya maslahi kwa kuendeleza kwa watoto wanayekopi hizo zambi, kisa wao wanapata ndani ya zambi hizo. Ni wakina nani? Ukishasikia hili somo wewe unaweza ukajaga ukalaumu serikali wewe. Wewe utazamwe, wewe umeteuliwa, iwe chama iwe jambo lolote ambalo umeteuliwa ndani yake. Utazamwe akili yako, wewe una umoja wewe wa kitaifa. Wewe unayekimbilia hapo kama unataka kuwa mteule upewe ngazi fulani uongoze watu, wewe una umoja kichwani wa kuwaongoza watu? Unakutwa huku labda sasa una chama chako, ukija huku kwenye imani za tamaduni, wewe una tamaduni uliambukizwa zimetoka mabara mengine. Wewe umoja unautoa wapi wewe? Umoja uliosema kwa wazee, wewe unautoa wapi wewe? Ambao ndo agano la nchi yetu tuliyomo kwa ushuhuda, nyie mnalo nyie. Sasa ndo mnaelezwa umoja wa kuishi kiutu ni jadi, na mkaelezwa mkiijua jadi hii, jadi ndio ilikuwa na umoja katika taratibu za Mungu na kustawisha maisha ya watu kwa kuondoa tofauti zilizomo kwa hoja pana zaidi ya hoja zote kimungu katika dunia hii. Niwashukuru ndugu wana hoja mbalimbali. Somo linalowahusu wa Tanzania limekaa liko hivyo, na huo pia ndio ufasaha wake. Asanteni.
Kusanya watoto Mwami Lokoko, kusanya watoto Mwami Lokoko, kusanya watoto Mwami Lokoko, kusanya watoto Mwami Lokoko.
Leo ndugu wanauana, hawajui walikotoka, ona wanavyojichanganya, hawajui walikotoka. Watoto wamesahau ya kwao Mwamilokoko, wanabeba mavitu sio yao Mwamilokoko.
Mwami Lokoko unatufundisha mema, tuyasimamie kwa amani na wema. Ujumbe ndo dira kwa watu wote, tupendane ndio furaha yao kwa wazee wetu. Kusanya watoto Mwami Lokoko, mwenye vyote. Kusanya watoto Mwami Lokoko, kusanya watoto Mwami Lokoko, kusanya watoto Mwami Lokoko.
Oh, oh, Mwami Lokoko we kitabu, kitabu lowachwa na wazee, tuzingatie tukusome, tusoyajua tuyajue, tusoyajua tuyajue.
Mataifa mabara ndio wakati wetu we wakujua tulivyo tereza kwa mengi yaliyotuharibia mpaka leo tumefika hapa tulipo. Kusanya watoto Mwami Lokoko, kusanya watoto Mwami Lokoko, kusanya Ambiwa nini? Watoto wa watu we tusikie, tuloambiwa ye tusikie. Vibaya kutengana, tunahusiwa tuwe wamoja, sio sawa kubaguana, ucha Mungu jambo la umoja. Mwamilokoko tukusanye tuwe pamoja, Mwamilokoko ni jukumu lako. Kusanya watoto Mwamilokoko, kusanya watoto Mwamilokoko, kusanya watoto Mwamilokoko, kusanya watoto Mwamilokoko.
Awabenki wana marunde sabuti ya kisa wankadi ali abana ba mundu ali abana ba bandu bafumbagaza n'omwasi ekibalo kya bandu kibalo kya bandu kaja kazima ale kubila bandu kibalo kya bandu kaja kazima Mwamilokoko rombinige kusanya waje are watoto wa watu, are watoto wa watu nyie, ale baba na mama